Naam, bila shaka basi wakati umewadia tupate kujua mambo vipi katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Madou Mandala. Naam. And nikafika katika maeneo kadha wa kadha na kuna kisa kimoja kilikuwa cha kustaajabisha zaidi ambacho kilifanyika eneo la Sokoke kule Malindi. Watu wa Malindi mpo? Unajua flex malia pwani. Naam. Kule Sokoke Malindi kuna jamaa mmoja wa hapa anakodolea laana macho. Huyu jamaa anakodolea laana macho hivi, eh? Kwa nini? Huyu ni mtu ambaye ni kijana ambaye alitumwa na babake aenda akamchukulia mahali, mahari. Unaona, unasema on my behalf, kwa sababu fulani fulani, enda unichukulie mahari. Kwa hivyo akaenda akachukua mahari vile ambavyo babake alimtuma, lakini la ajabu ni kwamba akaamua kukula hiyo mahari. Hiyo ni mahari ambayo inalipwa, hailipwi kwako, ni babako ndiye anapewa, si yako. Alafu anachukua anakula. He, wanasema huyu ni kalaana kanamchungulia hivi, kanamwambia come baby come, kuja kuja kuja. Ai, utakulaje mahari ya baba yako? Na wewe mwenyewe pia ni unataka kuwa baba, utakula mahari siku moja. Haya, semi kitu. Na sasa mzee huyo alimtuma tu mwanawe kwenda kuchukua mahari na kwa niaba yake, lakini jamaa akaamua kutumia pesa hizo kuponda raha. Ponda raha tu. Haya, nikiwa tu bado kule Mombasa, eneo la Mtopanga, nikavuka kule Mtopanga Mombasa, ambapo kuna nduru na kelele za fanicha na vyombo kuangushwa ziliwaamsha majirani mtaani Mtopanga hapa, jamaa mmoja alipokuwa akipapurwa na mkewe kwa kuhanya. Kijana huyo amekuwa akitunzwa na mkewe kwa vile hana kazi. Hata hivyo, aliharibu uhusiano wake kwa kuchelewa kurudi nyumbani hadi mkewe akagundua amekuwa akichepuka na mwanadada mwingine fulani. Yaani wewe umewekwa kwa nyumba, unafanyiwa kila kitu na mke wako anakusaidia, huna kazi. Alafu ndio bado unakosa uaminifu. Yaani kazi hauna, hata uaminifu hauna. Ai, kuna wanaume wengine hata asante hawana. Mtu anakusaidia kila, alafu ndio huyu mpaka una swali. Ai, okay. Mama alipopata ukweli, nakwambia alimchapa na kila kitu kwa nyumba, anachukua vyombo, maana hata ni yeye ndiye amenunua, anagonga vitu na ni usiku, maana amefika late. Majirani waliamshwa na kelele ya vyombo na nduru. Mwanaume anapiga, una imagine mwanaume akipiga nduru. Oh, oh. Guy, okay. Nimeacha pale. Nikatoka kule nikasema ya pwani wachana nayo. Nikimalizia eneo la Kericho mjini. Kericho mjini, nasemekana kwamba kuna mjakazi mmoja ambaye basi alipigwa kalamu na mdosi wake, huyo mama nyumba. Mama nyumba anasema kwamba ameajiri mjakazi pale kazi. Kumbe mama akibaki akifanya vitu za kwake, kumbe ni mama ambaye ni mjuaji mjuaji hivi. Kumbe mjakazi naye anaongeanga, huwa anapeana ripoti kwa baba wa nyumba. Kwa hivyo baba wa nyumba anakuja anajua kila kitu, mpaka mama anashindwa, nimefanya, nilitoka saa fulani nimerudi saa fulani. Mzee anajuaje? Kwani kuna CCTV kamera kwa hii nyumba? Baadaye akafika mahali akaona hapana, akashuku mjakazi wake. Akaichukua simu yake, kuchukua akapata message zenye msichana anaripoti kila kitu. Akamwambia, oh, kumbe umeajiri, mimi nimekuajiri kazi ya nyumbani, mume wangu amekuajiri kazi zaidi ya kuwa wewe sasa ndio unanichunga hapa nyumbani. Akamweleza, oh, nilipata ujumbe hivi na hivi, kwa hiyo fanya hivi, kanyaga kubwa kubwa. Msichana alikosea ama alifanya ukweli? Lakini ukiajiriwa, si ujue your JDs, job description yako ni ipi, mbona uvuke? Lakini pia si alikuwa anajaribu, anasema ukweli kwa mzee, labda alimwambia niambie na nashuku mambo fulani niambie. So alifanya makosa. Tafakari zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Madou Mandala. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye YouTube channel hapa chini kuna neno subscribe, click subscribe, kiambia sign in, sign in Gmail account yako, weka comment yako pale na Mungu akubariki. Subscribe, eh? God bless you. Bye bye.